Tunarudia tena kwa masomo yetu. Itakuwa ni kujifunza, lakini kuangalia shida ambazo zinazokuwa duniani ama miongoni mwa watu. Tujye kureba ibibazo bimwe na bimwe, ariko nayo ni part ya karindwi, ya munani, ni part ya karindwi cyangwa igice cya munani kino video yacu. Turashaka turebe ibibazo bimwe na bimwe, hanyuma dusome n'ijambo ry'Imana uko Imana ishaka ko twitwara mu bibazo bimwe na bimwe. Tutasoma pia neno la Mungu kusudi tujue Mungu anatafuta nini, yani anatafuta tukwe na mwenendo gani wakati tunakutana shida fulani fulani vile. Tutasema kwa mifano mbili tutapana hapa. Ile mifano itatusaidia kusudi tuangalie maisha ya kawaida kisi tunaishi na kisi tunapashwa kuishi ama kisi tunapashwa kujilinda shida fulani fulani. Ni ukureba ibibazo bimwe na bimwe, turatanga ingero ebyiri, hanyuma ziraba zirimo ibibazo, turebe n'ukuntu twakemura ibyo bibazo. Turabanza turebe ku ikirahuri cy'amazi ama glasi ya maji ama kopo ya maji, kama tunasema vile. Swali na natafuta kuambia sana sana, hii ni maji hii. Hii ni maji ukimwangu na kukutana, unaona ni maji ile. Ya, sasa hii maji, swali nilikuwa natafuta kuwauliza, waze kwa dakika kidogo, hii maji ina uzito gani? Tekereza ano mazi nko namenya hanga ano mazi aremera gute, afite uburemere bungana gute? Ni ikirahuri gitoya gifite uburemere bungana gute ubwo kimeze gutya? Icyo nshaka kubabwira ahangaha ni uko ikibazo si uburemere. Ikibazo si uburemere bw'aya mazi nubwo ari makeya gutya. Ushobora guterura amazi menshi cyangwa makeya, ariko uko ikibazo ntabwo ari uburemere, ikibazo ni umwanya ufite ugomba kuba ufite uteruye ano mazi, uyafashe ano mazi nubwo aba ari makeya gutya. Ni ukuvuga ano mazi uyafashe gutya, nyuma y'iminota 5 gutya nyafashe gutya, nshobora kumva ntangiye kunanirwaho gatoya. Nyuma y'isaha imwe nkumva nshobora kumva ntameze neza, mbese ntangiye kunanirwa cyane. Amasaha 2, amasaha 3, nibigeza ku masaha 6 mfite amazi gutya, biraba ari ikibazo. Imagine ikikamata hivi kama dakika 2 hakuna shida, dakika 1 hakuna shida. Nilikuwa natafuta sema shida sio maji, sio shida, sio nani, sio uzito wa maji, kama ina uzito gani, hapana. Shida sio uzito ya hii maji, hapana. Shida ni muda ambao nitakaochukua hii maji, nitakaokuwa niko na hii maji mikononi hivi. Ndio shida hiyo. Yaani hii maji nikibakia na hii maji muda mrefu, dakika 2 hakuna shida, ni vizuri. Nitakuwa na sijachoka. Nikimaza dakika 2, dakika 5, ikikuwa saa 1 nitasikia mkono naanza choka. Ikisha kuwa saa 3, saa 4, saa 5, saa 6 nitachoka sana. Sasa jiwazi ikikuwa saa siku yote, siku mzima, yani saa 24 itakuwa namna gani? Mkono itapooza. Yaani maji itakuwa uzito sana tena sana. Ni ukuvuga aya mazi iminota 2 nta kibazo, iminota 3, ariko nibigera ku masaha isaha imwe ndi bwumve ntangiye kunanirwa, kuruha, ariko nibifata amasaha 6 nshobora kumva ameze nabi cyane kubera umuruho mwinshi cyane. Bifashe amasaha 24 umunsi wose mfasha no mazi gutya, nubwo muyabona ameze gutya araza kuba aremereye cyane. Itakuwa hii maji itakuwa uzito sana ikiendelea kuibakia na hivyo saa 24, hata mkono kupooza, mkono itapooza, ukuboko gushobora kumugara kubera ano mazi kandi atari menshi. Uko nabivuze rero, ikibazo ntabwo ari amazi, ikibazo ni umwanya mba mfite ano mazi. Yani shida sio hii maji, uzito wa hii maji ni shida ni muda ambao nitakuwa niko na hii maji mikononi hivi. Shida ni muda. Icyo dushaka kwiga ahangaha rero kuri kino kirahuri cy'amazi, kuri ano mazi, icyo dushaka kwiga cya mbere ahangaha ni ibibazo. Tie kwanza maji chini. Yani solution ama suluhisho ya hii maji kusudi nipate kupumuzika hii maji, kusudi hii maji sinivunje sana, nisikie nachoka sana. Suluhisho ni gani ama dawa ni gani kusudi nipumuzike? Yani dawa ni moja, ni kukamata hii maji hivi kwenye hii kirauli ama glass, kutia chini. Nikitia chini hii maji, basi Ninapumuzika, ninaweza nikapumuzika hapo. Ni ukuvuga ano mazi ubwo ari makeya gutya, icyamfasha kugira ngo nshobore kuruhuka ni uko nayashyira hasi gusa. Icyo dushaka kwiga aho ngaho ni iki? Dushaka kwiga ku bibazo. Ibibazo ama shida, shida ambazo tunazo, problem, issues. Hano ano mazi ni ikibazo. Ni ukuvuga ikibazo cyose iyo ukigumanye muri wowe, uramutse ugize ikibazo n'umuntu, wenda ntabwo wumvikanye n'umuntu cyangwa wagira ikibazo icyo ari cyo cyose n'umuntu, ukabigumana iminota 2 nta kibazo. Iyo bitangiye kuba isaha imwe bitangira kuba ikibazo. Iyo bitangiye kuba amasaha 2, 3, 4, 5, iyo bimaze kuba urumva birakuvuna cyane kuko byatinze muri wowe cyane. Iyo bibaye amasaha rero 24, urumva aho ngaho uhita kuba ikimuga, umugazwa n'icyo kibazo. Nasikia hapo kwenye shida, kama una shida na mtu, hamsikilizana mtu, mko na ugomvi na mtu, nasikia hamsikilizana ama kwa maneno ama kwa matendo, kitu fulani fulani vile, ile shida unabakia nayo na iwaza kwa saa zote, itakusumbua sana. Ikikuwa dakika 2 hakuna shida, ikikuwa dakika ngapi vile hakuna, lakini ikikuwa saa 6 mchana yote, siku 2, siku ngapi vile, itafaa mlemavu, utaumia sana tena kuzidia sana. Ndio kwa nilikuwa nasema hapa suluhisho ama suluhisho ni gani? Si maji yangu nimetia hapa chini, yani nilikuwa natafuta kuonyesha kwamba suluhisho ya hii shida ni kukamata maji na itia chini na iacha. Yani suluhisho ya problem ama shida ambazo uko nazo ni kutia chini, kuacha. Juu kiacha utapumzika, na ukibakia na shida hizo zitakusumbua sana. Ibyo bibazo byose dufite ubishyize hasi biragufasha, uraruhuka. Ariko nubikomezanya nabyo mu mutima wawe birakugira bibukugira ikimuga. Uriya yamvuze gutyo, uriya yankora ibi ngibi n'ibi, uriya yarampemukiye, ubigumana mu mutima bikurye, bikomeze bikurye, bikomeze bikugore gutyo. Nyuma y'umunsi umwe, iminsi 2, ukwezi kumwe, uzumva nta ngufu ugifite. Ni ukuvuga uzaba uri ikimuga, utangiye gushaka gukora ikintu kibi aho kugira ngo ushyire ikibazo hasi. Ni lazima sa shida zetu juu uko na shida gani. Inawezekana mtu alikusema vibaya, inawezekana uko na ugomvi fulani na mtu, amkusikiliza kwa mambo fulani fulani, mambo ya pesa, mambo ya kazi, mambo ya jamaa, mambo fulani fulani vile. Ukibakia na ile yote moyoni mwako itakusumbua sana, itakufanya mlemavu. Hata unaweza kamata decision mbaya ama unaweza panga kufanya kitu kibaya, unaona kinakuletea sasa shida kubwa sana. Donc suluhisho ya hii yote ni kukamata hiyo shida yako unaitia chini. Kwa sababu unasahau, usahau hiyo shida, uande ukamate maisha mapya, maisha ingine mapya, uanze uzima ama uanze kupanga maisha mapya ya kusaidia. Juu hii haikusaidia kwa kitu hata fulani. Ni ibibazo gusa ariko ntacyo bigufashijeho. Reka ibyo bibazo kugira ngo bikomeze bikugore mu mutima, shyira ku ruhande. Reka mbahe urugero rumwe rwa nani rw'inzoka. Ndabona urugero rumwe rw'inzoka. Nitapana mfano kidogo hapa ya nyoka. Yaani nyoka ilisikia njaa sana. Ikasikia njaa ikasema nende tafute chakula. Basi ikasikia harufu ya chakula, kisha ikasema ikaingia kwenye nyumba. Ilikuwa nyumba ya mtu, ule mtu alikuwa mtu ambaye anatengeneza kama vitanda, kama mbao, kukata mbao na anatumikisha msumeni vile. Ikashuka mkale ka nyumba, ile nyumba ambao mtu anatumikia ama anafanya ile hiyo mambo yake ya kukata ya kutengeneza vitu akitumikisha mti ama mbao. Nyoka aliposhuka humo ndani akaendelea kusikia harufu nzuri sana. Lakini ule mtu alikuwa na vitu yake alikuwa anatupa tupa sehemu yoyote, anatia huku ngambo fulani fulani vile, yani hakukuwa natia vitu pamoja. Sasa nyoka alipofika hapo kwa kuzunguliko na tafuta tafuta chakula vile, akafika kwenye msumeno, msumeno wa kukata mbao. Alipoona msumeno sasa wa kukata mbao, mimi naza msumeno wanaichapa namna hivi, sijue vizuri, lakini hivi ya nyoka afika kwenye msumeno. Sasa alifika pale hakujua hata akasikia inaumia juu ina meno, msumeno ina meno ikaumiza nyoka. Murumva turi kuvuga ku rugero rw'inzoka, uko inzoka byagenze. Inzoka yagize inzara nyinshi cyane, imaze kugira inzara iravuga ngo reka ngiye gushaka ibyo kurya. Yumva agahumuro k'ibyo kurya.
Inzoka iramanuka ijya mu nzu y'umubaji, umuntu utema imbaho, ukora ibintu. Imanutsemo aho ngaho isanga uwo muntu ubaza afite akavuyo mu bintu bye, ni ukuvuga imisumari hariya, ibiki byose hariya hose. Inzoka irazenguruka ari gushaka ibyo kurya, ariko inzoka iza gukomeretswa n'umusumeno. Ikomeretswa n'aho ngaho, yumva irarakaye cyane, irababara cyane. Imaze kubabara cyane iravuga ngo, "Ni gute? Ni ukuvuga hari umuntu unteye, ngize ikibazo, hari umuntu unteye." Ihita ko irakara, irakara, ishatse ikintu cyayikomye cyayiteye, isanga ari umusumeno. Ihita ko iza ku musumeno, itangira kwizinga ku musumeno. Yizinze ku musumeno irakomereka cyane. Iyo ikomeretse cyane iravuga ngo: "Ah, uno iki kino kintu kinteye gifite imbaraga nyinshi cyane, reka nanjye nyereke ko nanjye nkomeye cyane." Itangira kwizinga cyane rero ku musumeno. Uko yizinga cyane, uko amaraso ava menshi cyane, ni nako ikomeza gukomereka cyane, ikomeza kubabara cyane, ariko na yo igakomeza gushyiramo ingufu kugira ngo ishobore kunesha icyo kintu cyayirwanyije. Sasa hapa tulikuwa nasema hiyo msumeno sasa, wakati nyoka iliumizwa na ile msumeno, nyoka ikasirika, ile kusirika nyoka ikakuja sasa ikajizungurusha kwenye hii msumeno. Na msumeno ina chongo, inaweza kuumiza rahisi rahisi sana kabisa. Sasa ikazunguruka kwenye msumeno, kuzunguka kwenye msumeno vile, yani ikaumia, damu ikaendelea toka. Sasa ikasema huyu adui wangu huyu, nyoka haikuwaza kwamba ni msumeno chuma, ikasema huyu adui yangu ana nguvu sana, lazima na mimi nitie nguvu sana kwa kumpiganisha. Yani nyoka akajizungusha kwenye msumeno akakaza sana, gisi anakaza sana, damu inatoka mingi sana, anakaza sana kuzunguka kwa msumeno, ndio damu inaendelea kuvuja nyingi sana, na nyoka inaendelea kuumia umia sana. Ikafika kipindi moya nyoka ikakwasa na shindwa, ikashindwa, kwani damu ilitoka ilivuja nyingi sana, damu nyingi ilivuja, nyoka ikakufa. Aho ngaho rero icyo narimo kuvuga aha ngaha, kubera ko kwizinga ku musumeno irizinga cyane, iza kugira ikibazo rero ko amaraso yakomeza kuva menshi cyane, ariko inzoka ikavuga hoya, uno mwanzi wanjye arakomeye, reka nkomeze mwizinge kugira ngo mwereke ko nanjye ndi umugabo, ko nkomeye. Ikomeza kwizinga cyane, kwizinga cyane, amaraso ava menshi cyane, inzoka iza gupfa. Inzoka imaze gupfa rero ubwo biba birangiriye aho ngaho. Icyo nshaka kuvuga aho ngaho ni uko kubera uburakari ntabwo umuntu atekereza icyo arwana na cyo. Ni ukuvuga ufata ingamba zikomeye cyane ukavuga ndarwana n'iki ngiki kugeza ubwo ngitsinda, ariko ntabwo ukizi. Ikindi nshaka kubwira, uburakari bujya butuma umuntu akora ibyo atagombaga gukora. Yani kwani umesirika sana, unasikia ni lazima ugombanisha adui yako umushinde. Hapo sasa kuna kwa sasa kuna nani, kuna kuja sasa kutowaza vizuri, haujue unagombanisha nani, adui yako ni nani. Tena kitu nilikuwa natafuta kuambia sana sana, kisirani ama chuki ama inakufanya kama unakuwa hauoni vizuri, unakuwa kama kipofu. Yaani unakuwa kipofu, unaenda tu bila kuona, ni lazima tu nilipe kisasi, ni lazima tu nifanye hivi na hivi, yule nifanzie hivi, ni lazima nimulipe, ndamulipa tu, ndamuonyesha kwamba na mimi pia niko mwanaume, niko na nguvu pia. Hivyo ndivyo watu wanaishi. Uko niko abantu babayeho, ugashaka kumwereka ngo njye ndakomeye, nanjye ndamwereka uko bimeze gutyo. Kubera uburakari butuma umuntu akora ibintu akaba ameze nk'impumyi. Urumva rero icyakurikiyeho ni uko inzoka yaje gupfa, irapfa kubera ubwo burakari, kubera uko itatekereje ko ikiri kurwana na cyo ari ikintu. Icyo nshaka kubabwira rero aha ngaha, intambara zose ntabwo ari byiza ko tuzirwana. Hari intambara dushobora kurwana ukabona iyo ntambara nta kimaze ukayireka. Ubwo hari byinshi cyane umuntu agomba kureka. Iyo ubona nta kintu kigufitiye umumaro urakireka. Intambara nk'iyo ngiyo nta kimaze. Iyo ukomeretse nk'ubwo inzoka yagomba kwigendera, ikibazo karangira aho ngaho. Intambara zose siko tugomba, kandi ikintu kigushotoye cyangwa ikintu kikugiriye nabi, si ngombwa ko nawe uvuga ngo nanjye ngomba gukora inabi nk'iyo bankoreye. Kandi ugomba kureba n'imbaraga biri bufate iyo ntambara ugiye kurwana iragufata umwanya ungana gute. Ni kuangalia kwanza vita unatafuta kugombana na ni vita gani kwanza, ina maana gani? Sio lazima vita zote, sio vita za kugombana na zo, za kupigana na zo.
Kuna vita ambayo utaona lakini unasema hii kabisa sipendi kuingia katika mambo haya, ni lazima niache tu. Yaani vita nyingi sana sio vita za lazima kuzigomba. Kwa vitu utagombana kamata nguvu nyingi sana, inakamata wakati yako nyingi sana, yani unakosa muda kwa sababu ya nini? Kwa sababu kutafuta kugombana tu hiyo vita ambayo haina maana hata kidogo kwako. Hari ibintu byinshi ushobora kurwana nabyo, aho ugasanga ntacyo bimaze mu buzima bwawe, ni ibintu bikudindiza bigenda bigusubiza inyuma. Ibintu nk'ibyo ni ngombwa kubireka. Ibibazo byose ubonye si ngombwa ko ugomba kwiga kugaragara ngo njyewe nanjye ngo ndakora iki ngiye kugira ngo bigaragare ko nkomeye. Bimwe na bimwe urabireka kuko ntacyo bimaze mu buzima. Intambara nyinshi cyane ntacyo ziba zimaze, kandi ikindi zikagufata n'umwanya. Umwanya urumva ni ikibazo. Ntabwo tugomba gutakaza umwanya wacu kubera ibyo ngibyo, kuko ibibazo byinshi cyane nk'uko nabivuze bituma utekereza nk'umuntu w'umusazi, bigatuma udakora ibintu wakagombye gukora, bikakudindiza kandi nta mumaro bifite. Ntabwo dutinda cyane kuri ibyo ngibyo. Nashaka kubabwira cyane cyane uko dusoma ahangaha tunarangiza, ariko dutekereze kuri urwo rugero Abaroma 12:19. Nilikuwa natafuta tusome kwa hii mifano mbili tunamaliza toa sasa hivi, tusome kwa kitabu cha Warumi 12. Kwani kisi nilikuwa nasema vita zote sio lazima, itakamata wakati yako, ikamate pesa yako, ikamate, yani itakusumbua sana, itakuhangaisha, utawaza sana kusudi ugombane vita, lakini itafika kipindi unasema hii mambo nilikuwa nafanya ninaona haina maana, sio ya lazima, ni lazima niache tu. Tukisoma kitabu hapa kwenye kitabu cha Warumi 12:19. Ya Waroma 12:19. Sinzi, ntabwo mfite Bibiliya y'Ikinyarwanda aha ngaha. Baravuga mu rurimi rw'Icyongereza, sinzi ni ukuvuga Icyongereza nabyo ntabwo bidufasha cyane, ariko tuzagira umwanya wo kwiga Icyongereza, kwiga kugira tujye twumva n'Icyongereza. Tutasoma kwa, lakini ni juu sina Biblia ya Kiswahili ama ya Kinyarwanda hapa kitu. Kwa lugha ya Kiingereza sema, do not take revenge my dear friend, but leave a room for God's wrath. For it's written, it's mine to avenge, I will repay, say the Lord. Sasa tukisoma kwa lugha, tuandika tutapata kwa lugha ya Kinyarwanda ama Kiswahili pia tuangalie. Kwa lugha ya Kinyarwanda anasema bakundwa Warumi basi. Bakundwa ntimwihorere ahubwo mureke Imana ihoreshe uburakari bwayo, kuko byanditswe ngo guhora n'ukwanjye, ni njye uzitura, niko Uwiteka avuga. Ni njye uzitura, niko Uwiteka avuga. Yani kulipa kisasi. Tusome kwa lugha ya Kiswahili, tutasoma na kwa lugha ya Kiswahili pia kusudi tusikie vizuri. Hapa anasema kulipa kisasi sio wewe. Acha Mungu yeye pekee atafanya hiyo. Kwani hata mtu akifanzia vibaya vile, usimlipe vibaya, usimfanzie vibaya, mwache tu. Kutafika kipindi moja pekee atajirudisha na waza, ule mtu nimfanzia makosa hii na hii. Kisha yeye pekee anajuta moyoni mwake, kisha juta vile anaanza kuomba msamaha mwenyewe. Kwa lugha ya Kiswahili anasema Warumi 12, 12, 19 anasema wapenzi wangu msilipize kisasi, bali mwacheni Mungu jambo hilo, maana maandiko matakatifu yasema, kulipiza kisasi ni shauri langu, mimi nitalipiza, asema Bwana. Amen. Mimi nitalipiza, asema Bwana. Yaani ukiona mtu anakusumbua, mtu anafaa vibaya kwako, mwache tu hiyo, acha Mungu atalipiza kisasi yeye mwenyewe. Kitu utafanya tu ni kuomba Mungu. Basi omba Mungu, Mungu amsaidie. Mungu amsaidie na amsaidie kusudi apate ile zamiri ya kuona kwamba makosa alifanya ni makosa makubwa, kisha ombe msamaha. Ndio hivyo. Ni byiza ko umureka usenga Imana ubwiye ngo Mana, uriya muntu wampemukiye gutya, uriya muntu wakoze amakosa gutya, aba ari wowe wenyine Mana umufasha.
Umuhe umutima wo kugira ngo amenye ko ibyo yakoze ari bibi, kugira ngo ashobore kwihana, nawe ajye mu nzira nziza akumenye. Ndiyo hiyo nilikuwa natafuta kuambia kwa maswali mawili, na tena Mungu atazidi kutusaidia sisi sote, tusilipishe kisasi. Mtu akufanyia vibaya, acha tu, omba Mungu. Haiko sema sisi mimi nakuwa wa ovyo, sina nguvu, sina hoya. Iyo umuntu akoreye nabi mureke, senga Imana gusa, Imana izagira icyo imufashaho. Omba Mungu, Mungu amsaidie tu, hakuna kitu ingine. Sawa, mubarikiwe sana. Ni kipindi ya ni pati ya nane ama kipindi ya nane ya somo letu. Tutaendelea kusoma masomo mengine siku zijazo, na Mungu atazidi kutusaidia sisi sote. Mubarikiwe sana. Imana ibahe umugisha mwese. Tuzakomeza twige n'ibindi byinshi cyane nkuko Imana izajya idushoboza. Sawa, bye, amen.